Moja tarehe mosi ya mwezi wa kwanza 2020, 2020, mwaka mpya huu ambao tumeuanza na heri ya mwaka mpya kwako, na 2020 ikawe ni mwaka wa baraka kwako na mafanikio zaidi. Mshukuru Mwenyezi Mungu kama imekukuta uko salama kabisa, buheri wa afya njema, alafu endelea kumwomba yeye kwa sababu ndo ambaye anatoa pumzi pamoja na uhai, ili tuendelee kuwepo tuweze kuziona siku nyingi zaidi za hapa duniani. Nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV ujiunge na mimi huku tukiendelea kusherehekea mwaka mpya, lakini pia tukiendelea kupashana taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa na hakikisha basi yakinifikia na kusogezea, na wewe unaweza kufahamu ni kipi ambacho kimechukua nafasi ama kipi ambacho kinazungumzwa zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Happy New Year. Bosi wa Young Africans au uongozi wa Yanga umeamua kumpiga chini meneja wa benchi la ufundi kwenye kikosi chao cha Young Africans, ikiwa sababu ambazo wamezitaja na wameamua kuweka wazi kuhusiana na swala hilo ili wananchi pia waweze kufahamu kwamba wameamua kumsimamisha kazi mmoja wa mameneja wa benchi la ufundi kutoka kwenye kikosi ama kutoka kikosini Young Africans, huku na yeye akizungumza ama akisema la kwake baada ya kutolewa tamko hilo ama baada ya maamuzi hayo ambayo yamefanywa na uongozi wa Young Africans kwa ujumla. Young Africans juzi ilicheza mchezo wa mwisho kabisa kwa mwaka 2019 ambako walimaliza biashara kwa kuifunga timu hiyo bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa pale hapa jijini Dar es Salaam, goli ambalo lilifungwa na Tariki Seifu Kiakala dakika za lala salama, akimalizia cross safi ya ukwaju wa Azam kutoka kwa Papi Kabamba Shishimbi ambaye alipiga cross ikamkuta Seifu Tariki Kiakala aliyekuwa ndani ya box na akaweza kupachika bao na kuifanya Young Africans kuweza kumaliza dakika 90 ikiwa na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kujikusanyia alama tatu muhimu kwenye mchezo huu ambao ulikuwa na ushindani kwa pande zote mbili. Baada ya hapo, benchi la ufundi la Young Africans lilionekana kuwa na furaha zaidi mara baada ya mshambuliaji wao mpya ambaye aliipachika bao lake la kwanza kwenye mchezo wake wa kwanza akitokea benchi ama akiwa mchezaji wa akiba Tariki Seifu Kiakala, ambaye baadaye mashabiki wa kikosi hicho cha Jangwani baada ya mchezo kuweza kumalizika walimtunza kwa fedha ambazo walikuwa wakimpatia Seifu Tariki Kiakala baada ya kuweza kupeleka ushindi mitaa Twiga na Jangwani. Na hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba mashabiki na wapenzi wa Young Africans walifurahishwa na kile ambacho aliweza kukionyesha Tariki Seifu Kiakala kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United. Kituo kinachofuata na mchezo dhidi ya watani wao wa jadi anawazungumzia Simba Sports Klabu ambao utapigwa siku ya tarehe 4 ama siku ya 4 ya mwaka 2020, siku chache kutokea hivi leo, na kila pande imezungumza ama kila upande wameendelea kutamba kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, uongozi wa Young Africans umeamua kufanya maamuzi magumu baada ya kumsimamisha kazi mmoja wa mameneja wa kikosi hicho ambaye wametaja sababu za kumsimamisha kazi ama sababu za yeye kutokuwepo kazini mpaka pale ambapo watatoa taarifa nyingine ambayo itakuwa ni rasmi, pengine kuweza kumrudisha au la. Sasa taarifa ambayo nimeipokea hapa moja kwa moja kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ni taarifa mbaya, lakini nisikilize kwa umakini ili niweze kukusomea kile ambacho kimetolewa ama kile ambacho wamekiandika Young Africans na wametoa taarifa kwa umma Na umma wa Tanzania na wananchi pia waweze kufahamu. Basi na mimi nawakilisha tu kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na uongozi kwa ujumla. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kwamba umesikitishwa na kitendo cha kaimu meneja wa timu ndugu Dismas Teni kuwavalisha sare zisizo halali benchi la ufundi na wachezaji ambazo sio zinazotengenezwa na wadhamini wetu GSM kwa mujibu wa mkataba. Hivyo basi, kutokana na kitendo hicho, uongozi wa Yanga Sports Club umeamua kumsimamisha ndugu Dismas Teni kwenye majukumu ya umeneja ili kupisha uchunguzi wa kina wa suala hilo na hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa kwa kila aliyehusika. Tunaomba wadau wetu, mashabiki na wanachama waendelee kununua bidhaa zetu halali zinazotengenezwa na kusambazwa na mdhamini wetu GSM ili kuhakikisha Yanga inaendelea kunufaika na nembo yake pamoja na matumizi ya nembo. Pia tunaomba radhi kwa mdhamini wetu kwa kitendo kilichofanywa na meneja wetu na kuhakikishia tuna haitajirudia tena. Pamoja na hayo, uongozi unapenda kutoa tahadhari na onyo kwa wote wanaotengeneza, kusambaza na kuuza bidhaa zote zenye nembo ya Yanga waache mara moja ili kuepuka kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Uongozi utamtangaza meneja mpya atakayechukua nafasi iliyoachwa wazi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na kumfuta kazi. Hii inaweza kusema hivi kwa sababu kama uongozi umechukua nafasi na umetoa taarifa hapa kwamba watamtangaza meneja mpya ambaye atachukua nafasi iliyoachwa wazi, manake rasmi sasa Dismas Teni hata kuwepo tena kwenye kikosi cha Young Africans wala hatokuwa meneja wa kikosi hicho, kwa mujibu wa taarifa ambayo imenifikia hapa na imetolewa na uongozi wa Young Africans kuhusiana na meneja wao bwana Dismas Teni kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba aliweza kuwavalisha nguo ambazo zilikuwa ni fake ama nguo ambazo sio rasmi kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuweza kuzivaa. Kwa hiyo hilo ndo kosa ambalo limepelekea uongozi kuweza kuchukua hatua hizo za kinidhamu ama hatua kali dhidi ya Dismas Teni. Sasa bwana Dismas Teni mwenyewe meneja amezungumzia swala hilo mara baada ya taarifa hizo kutoka ama mara baada ya uongozi kutoa tamko juu ya kile ambacho kimetokea. Dismas Teni kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika jambo, na Dismas Teni anasema hivi: ni kama tu goli linapofungwa wengi tunakimbilia kumlaumu kipa, lakini ukweli ni kwamba lazima tu kuna sehemu kosa lilifanywa na wengine. Ni kama goli linapofungwa wengi tunakimbilia kumlaumu kipa, lakini ukweli ni kwamba lazima tu kuna sehemu kosa lilifanywa na wengine. Bwana Dismas Teni ameainisha hivyo, ama na yeye ameweka la kwake kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kutokana na kile ambacho kimetokea baada ya uongozi wa klabu hiyo kuweza kumsimamisha kazi, na hii ni kuelekea kumfuta kazi jumla kwenye kikosi cha Young Africans. Swahiba wake Haji Sunday Manara amempa pole pia na amekomenti hapo, anasema kwamba pole kamanda, hizo ni changamoto tu, kila laheri Dismas Teni. Kwa hiyo hicho ndicho kile ambacho kimetokea ama yale ambayo yanaendelea kuhusiana na bwana Dismas Teni ambaye alikuwa kaimu meneja wa kikosi cha Young Africans, ambaye alikuwepo sehemu ya benchi la ufundi kwenye mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya Biashara United. Ndio mchezo ambao umemfanya Dismas Teni kuweza kusimamishwa kazi kwenye kikosi cha Young Africans ama na uongozi wa Yanga kwa ujumla. Wacha nikukumbushe, Dismas Teni ndiye ambaye alikuwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini aliwahi kuwa kaimu katibu mkuu wa Yanga kwa wakati tofauti, na baadaye baada ya kukaimu kwa muda nafasi hiyo alikuja akapatikana katibu mkuu kwa upande wa Young Africans, na baadaye akaendelea na nafasi yake ile ya uofisa habari, lakini baadaye tena nafasi hiyo ilikuja kutangazwa na mtaalamu Hassani Bumbuli akaichukua na kukalia kwenye kiti cha kitengo kabisa cha habari pamoja na mawasiliano kwenye kikosi cha Young Africans. Ni Hassani Bumbuli ndiye ambaye anashikilia nafasi hiyo, na baada ya hapo Dismas Ten ilibidi ashushwe mpaka kuwa meneja wa timu ama kuelekea kwenye majukumu mengine ya umeneja wa timu, ndiko ambako alikuwa akitumikia ama ndiyo nafasi ambayo alikuwa nayo, na nafasi hiyo pia kumbe alikuwa anaikaimu. Maana yake ni kwamba uongozi ulikuwa kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba wanampata meneja mwingine mpya wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo huenda wametumia pia kama nafasi ya kuweza kumwondoa Dismas Ten ili kuweza kutangaza mtu mwingine kama ambavyo wameweza kuainisha uongozi wa Young Africans kwamba nafasi hiyo iliyoachwa wazi na bwana Dismas Ten itachukuliwa na mtu mwingine, ama watatangaza ni nani ambaye atakuwa amechukua nafasi hiyo. Na jamaa pia ameeleza kile ambacho kimetolewa maamuzi na kusema kwamba lazima kuna sehemu ambayo hii kitu kimeanzia ama jambo hili limeweza kuanzia na zigo la misumari basi limeweza kumdondokea bwana Dismas Ten, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua na tahadhari kubwa sana kwa watu wote ambao wanachapisha ama wanatumia nembo ya klabu ya soka ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Wamepewa onyo kali kwa sababu hatua kali za kisheria pia zitachukuliwa kwa yeyote ambaye atakutwa anafanya hivyo ama atafanya kosa hilo. Hatua kali za kinidhamu na hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans mmeombwa kabisa kuweza kununua bidhaa zenye chapa nembo ya GSM kwa sababu ndio watu rasmi ambao wanahusika kuweza kutengeneza mizigo yote ya masuala ya Young Africans. Yache maoni yako ni yapi, alafu nitayapitia kuhusiana na hili la Dismas Ten kusimamishwa kazi na uongozi wa Young Africans, alafu kila ambacho utakiandika basi nitakichukua na nitakifanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia Voice Kitaa TV. Happy New Year.